Hamisa amekuja na ujumbe wa mkuki kwa nguruwe. Hivi karibuni nimekuwa nikikuletea story mbalimbali kuhusiana na Hamisa Mobeto kupotea kabisa Instagram, na watu wengi wakasema kwamba hii yote ni chuki ya Hamisa baada ya kutambua kwamba mtoto wa Tanasha Donna yuko Tanzania. Sasa leo hii Hamisa alisikia maneno yote hayo ambayo tumeongea na vitu kama hivyo, na leo Hamisa ameona isiwe kesi, amerudi rasmi kabisa Instagram, lakini amerudi kitofauti kabisa. Kuna ujumbe ambao Hamisa ametuma kwa familia ya Diamond Platnumz. Ukitazama hii video ambayo Hamisa Mobeto ameiposti, amependeza kabisa. Kuna nyimbo alikuwa anasikiliza kupitia hii video. Hamisa Mobeto anasikiliza wimbo wa Mkuki kwa Nguruwe ulioimbwa na Jahazi Modern Taarabu, na kwenye huo wimbo kuna maneno mbalimbali ambayo yamesikika na moja kwa moja ni kama ujumbe unaoenda direct kabisa kwenye familia ya Diamond Platnumz. Anasema kwamba majaribu yamenipita. Kwenye huu wimbo kuna haya maneno ambayo yanasikika kwamba majaribu yamenipita, mkakaa vikao nisionekane mtu mbele ya watu. Haya ni kati ya maneno mbalimbali ambayo yameweza kusikika kupitia huu wimbo, na watu wengi wanasema kwamba hii yote Hamisa Mobeto anaelezea namna gani ambavyo familia ya Diamond Platnumz inajaribu sana kumwangusha, inajaribu sana Hamisa aonekane mbaya, lakini kamwe Hamisa anazidi kusimama strong na vitu kama hivyo. Sasa pale chini kuna comments nyingi sana za mashabiki. Kuna mashabiki ambao Hamisa wanampa pole sana Hamisa kutokana na vitu vyote ambavyo amepitia. Kuna huyu shabiki anasema, Hamisa, kitu kimoja ambacho ninasifu sana kutoka kwako, wewe ni mwanamke shujaa, lakini pia wewe ni mwanamke mvumilivu. Umevumilia vitu vingi sana, umesemwa sana, lakini unaonekana hujakata tamaa na unazidi kung'ara. Hili ni jambo ambalo shabiki anamwambia Hamisa Mobeto, na Hamisa Mobeto ameiona hii comment moja kwa moja, ameipini pale juu ya Instagram kwamba kila mtu ambaye ataingia kwenye hiyo posti aweze kukutana na hiyo comment ya shabiki akimpa moyo Hamisa Mobeto na akimpa maneno ya faraja kwamba licha ya Hamisa kupitia vitu vingi sana, kupitia mateso mengi sana, majaribu mengi sana, lakini Hamisa bado anaonekana yuko strong. Hamisa bado anaonekana hajakata tamaa kwa yale yote ambayo amepitia. Hayo ndio mambo mbalimbali ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi kupitia Instagram, lakini jambo zuri ni kwamba Hamisa amerudi rasmi kabisa mtandaoni. Alikuwa ametulia zaidi ya siku 5, alikuwa hajaposti, na kuna baadhi ya watu wakahisi kwamba huenda hali ya Hamisa si nzuri, lakini sasa hivi ameshaposti na anatuonyesha kwamba yuko salama, lakini anasema kwamba amepitia vitu vingi sana mpaka sasa hivi, amepitia majaribu mengi sana, amepitia stress nyingi sana. Hiyo yote ni kutoka kwa Diamond Platnumz. Hamisa Mobeto anahisi kwamba familia ya Diamond Platnumz kuna vikao ambavyo imemkalia kwamba yeye asionekane mtu mbele ya watu. Kiukweli namna ambavyo tunasikia maneno kwamba yule si mtoto wa Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, hivi vitu ni namna ambavyo familia ya Diamond Platnumz inatufanya sisi tuamini kwamba Hamisa ana tabia fulani, lakini kiukweli kwa jinsi ambavyo Hamisa amefunguka leo ni kwamba hiyo yote ni vita tu ambavyo anapitia katika maisha na ni vitu ambavyo vinamuumiza sana, lakini hana jinsi na hafanyaje. Asante sana. Hapo chini naomba uweze ukatoa komenti yako kuhusiana na maisha haya ambayo Hamisa Mobeto anapitia kwa sasa hivi, maisha ambayo watu wengi wanamsonga na maneno mengi. Hapo chini tukutane kwa pamoja, tuandike comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kupata habari kama hizi za mara kwa mara. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.